Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba Tanzania imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa nchini. Serikali inawajibika kwa namna yake kuhakikisha kuwa tunaandaa viwanja na miundombinu mingine kuwezesha michezo hii kuchezeka. Na tayari tumeshakaguliwa viwanja vyetu ambavyo viko huku bara na visiwani kwa maana ya Zanzibar vina ubora wa kutosha kuendesha mashindano haya. Lakini pia CHAN ambayo itaanza si hivi karibuni, CHAN inahusisha wachezaji wa ndani ambao pia tunao. Hii ni fursa kwetu wa Tanzania, na ndio kwa sababu tumeamua kuweka nguvu kuandaa mashindano haya ili iweze kuleta faida kwa Watanzania, kwa wachezaji wa Kitanzania ambao watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao kwa kushindana na nchi nyingine. CHAN hii ambayo itachezwa muda mfupi ujao, tunashirikiana kwa pamoja na nchi ya Kenya na Uganda tuweze kuweza kugawa viwanja vitakavyotumika kwenye maeneo haya. Sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunaamini tutashinda. Vile vile AFCON ambayo itachezwa mwaka 2027, maandalizi yake yanaendelea. Tunaendelea kujenga miundombinu ya kujiwezesha michezo hii kufanyika, ikiwemo na uwanja mkubwa unaojengwa jijini Arusha, uwanja mkubwa ambao utajengwa hapa Dodoma, na kuimarisha viwanja tulivyo navyo ikiwemo na Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru kule Zanzibar na Gombani Pemba, ni viwanja ambavyo viko tayari. Na tunaendelea kuimarisha maeneo mengine kama vile Kirumba, Majimaji na Morogoro, viwanja ambavyo vitatumika kwa mazoezi kwa vilabu ambavyo vitahitaji kukaa maeneo hayo. Maandalizi haya Watanzania ni lazima tushikamane pamoja, kwa sababu yanakuja na fursa. Fursa ambayo ipo kwenye mashindano haya na uwepo wa michezo hii ni ya kiuchumi pia. Mbali ya faida kwenye michezo yenyewe kwamba wachezaji wetu watapata fursa kuonyesha viwango vyao na kuipandisha ligi ambayo tunayo hapa nchini, lakini bado kuna eneo la kiuchumi ambalo pia tutakuwa na wageni wengi, watalala hapa, watakula hapa, watahitaji huduma nyingine. Kwa hiyo sekta zote za huduma zitaweza kunufaika na mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo nieleze tu kwamba maandalizi ya AFCON yanaendelea, maandalizi ya CHAN ambayo itachezwa karibuni inaendelea, na ukaguzi wa maeneo ya miundombinu umeshafanywa na viongozi wa CAF wamethibitisha kwamba Tanzania tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wanahabari na Watanzania wote tujipange kushiriki kamilifu kwenye maandalizi haya na kueleza maandalizi haya namna tulivyojipanga kama taifa.